Karibu katika chaneli yetu Soul Reflection, mahali pa mwongozo, tafakuri na mwangaza wa roho yako.
Wapendwa watazamaji, leo nataka tuguswe na kisa cha mafunzo makubwa. Kisa cha mchamungu mmoja aliyeitwa Barsisa. Barsisa alikuwa mja mwema katika Bani Israeli. Alijulikana kwa ibada yake. Usiku na mchana alikuwa akiswali, akifunga na kumtaja Allah. Kwa macho ya watu, Barsisa alikuwa mfano wa uchamungu na takwa. Lakini kumbuka, Shetani hachoki wala hachoka. Anaapa kupoteza waja wa Allah kwa hila na ujanja wake. Siku moja ndugu watatu walitaka kusafiri safari ndefu. Wakamletea dada yao mdogo, wakamwomba Barsisa amlinde. Kwanza alikataa, lakini baada ya kusihiwa sana akakubali. Hapo ndipo Shetani akaanza hila yake ya kwanza. Akamnongonea Barsisa, "Ewe mcha Mungu, mpelekee chakula mwenyewe, usimwache peke yake." Barua kaanza kumsogelea. Mazungumzo yakaanza, macho yakaanza kukutana. Hadi mwishowe alianguka katika dhambi ya zinaa naye mwanamke akabeba mimba. Barsisa akahisi aibu kubwa na hofu ya kufedheheka mbele ya watu. Shetani akamnong'oneza tena, njia pekee ya kujinusuru ni kumuua. Kwa hofu na aibu, Barsisa akamchinja, kisha akamzika kwa siri ili asijulikane. Lakini ndugu zake waliporudi, Shetani akawatokea katika ndoto akawaambia, "Dada yenu hakuaga salama, ameuawa na Barsisa, kaburi lake kipo pale." Walipochunguza wakakuta kweli. Barsisa akafichuliwa, akakamatwa na akapelekwa hukumiwa kifo. Na katika muda wake wa mwisho, Shetani akamjia kwa sura ya mwanadamu, akamwambia, "Mimi ndiye niliyekuangusha, nikisujudia kwangu mara moja tu nitakuokoa." Kwa hofu ya kufa, Barsisa akasujudu kwa Shetani, na hapo hapo roho yake ikatoka akiwa kafiri. Wapendwa, hili si kisa cha hadithi za kale tu, ni mafunzo kwa kila mmoja wetu. Shetani huanza kwa jambo dogo, kisha akakuvuta hatua kwa hatua. Dhambi moja ikazaa dhambi nyingine, hadi mwisho wake ni maangamizi. Njia pekee ya usalama ni kumtegemea Allah pekee, kujikinga kwa dhikr, dua na Qur'an, na kukumbuka aibu mbele ya watu si kitu ikilinganishwa na adhabu mbele ya Allah.
Asante kwa kutazama Soul Reflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.